Naweza kuletea milioni 1 tena iwe cash. Kila mtu anaweza ona kwa kamera.
In case of anything, usinipe 1.5 million uende kutesha msichana wangu. Sasa ningehitaji unipe 1.5 million.
Sasa nilikuwa nasema hivi baba, mi niko tayari kukupea mali.
Yes.
Kitu ingine ni kabla sijaenda sababu narudi Canada. Sasa organize watu wa nyumbani, mi niko tayari. Upange siku, nikuje nyumbani na wazazi wangu, alafu ndio tuonane na nyinyi, tuwapange. Alafu ndio mkujie mali. Mi niko tayari.
Mi usinilipie mali, sikutaki, sawa? Usinilipie mali, mtoto wako mkujie umchukue kwetu usikuje. Sahii ndo umejua unafai kulipa mali.
Ngoja niongee mtoto wangu, ngoja niongee mtoto wangu. Nakuuliza ya kwamba umesema unataka kulipa mahali kabla hujaruka ng'ambo ile.
Mm.
Nimekubali ndio. Unipe nafasi kidogo niongee na msichana wangu. Nikiweza ongea na yeye, nikuruhusu unipe ile zawadi utakayelete. Sababu hata mimi nililisha msichana mpaka ukamuona ako na akili mzuri na ako na sura nzuri na anaishi vizuri. Ukimwangalia mimi sikuja choma yeye. Eh? Bila umemwona nimemchoma? Ni sawa.
Haujamchoma mahali, ni kweli baba.
Wacha niongee na yeye kwanza. Baba, Toto, nimekuomba kukuuliza. Unaweza kukubali niongee na yeye kidogo juu ya mahali?
Kuongea unaweza ongea.
Kuongea naweza ongea.
Mm.
Sawa. Kwa hivyo wacha niongee na yeye, nikisha ongea na yeye chochote atakayeongea na mimi, ikiwa atanipa kitu kidogo kile ambacho mimi sikitaki, nitakukataza.
Mm. Eh. Eh. Ni sawa.
Kwa hivyo unipe nafasi niongee na yeye na usione mbaya, sababu wewe ni mtoto wangu. Kijana yangu, nimekuomba uniambie ni nini utakayeniletea, sababu nilikulizia mwanamke mpaka saa hizi ni mtu ambaye mnaishi na yeye na ulikubali kumpatia mali yako yote mahali ulikuwa Canada, ukarudi Kenya, ukapata ako na mali yako bado anakuchungia wewe, mbona huwezi kushukuru?
Baba niko tayari. Baba niko tayari, wacha nikwambie kitu moja. Baba, number one, nitakufanya hivi.
Yes.
Mi mwenyewe niko tayari kukupea mali ya mtoto wako na wewe at least useme niliweka mtoto wangu vizuri na yenyewe hukumchoma mahali. Na mi mwenyewe vile nilimchukua kwako sijai mfanyia kitu mbaya. Vile nimetoka Canada ndio nimeona maneno yetu itupeleki vizuri na yeye. We nataka umuongeleshe vizuri, muongee na yeye.
Mwanzo bro, najua huyu baba nimeona ni mtu ambaye ana mambo mengi, ni mtu ambaye ni mtulivu zaidi.
Ni kweli. Mm.
Hebu ongea naye live on camera, kama ni mali ambayo wanataka ulipie msichana.
Niko tayari.
Yes, you, collect.
Discuss, discuss bro,
Niko tayari. Mm.
Collect.
ndio upate mali yako mengine, maanake yale mengine ni zaidi ya hayo. Sawa?
Sawa.
Okay.
Baba, we ulikuwa unataka tufanye aje? Mi niko tayari.
Sasa ningehitaji unipe 1.5 million. Sababu mwanamke ni wako na mimi nimemkabidhi mkononi mwako. In case of anything, usinipe 1.5 million uende kutesha msichana wangu.
Baba, tufanye hivi. Mi sikatai. Kitu fanye ni wacha nikupee 500,000. Niko tayari.
Hapana, hiyo hapana. Nimekataa.
Niko tayari, nitakupea 500.
1.5 ukiwa umekubali niongee na msichana wangu hapa hadharani.
Brighton, mi niko tayari but kuna kitu moja. Saa hii nimetoka ng'ambo, sikuwa na pesa vizuri.
Unaongelesha Brighton ama unaongelesha baba yangu?
Naongea na Brighton, tunaweza tunasauliana. Mi niko tayari saa hizi ukitaka naweza kuletea milioni 1 tena iwe cash. Kila mtu anaweza ona kwa kamera. Niko tayari.
Okay, sawa. Bila umesema sitakataa, sitakataa.
Nakupea 1 million.
Uende uongeze kenye kinasindikiza 1.2 million.
Baba, unajua kulipa mali si ati ndio mwisho.
Unajua ni kwa nini nimekuambia hivyo?
Kulipa mali si mwisho. Naweza kupea.
Nomaete sababu nagotebera igo? Esababu nagotebera igo neri ng'a boiri mbori gochi koba between me and you. Ekiagera ekero kwamoirire, naende ngochi kobe korikerana tore nse igoro ya ekwerende ya oborendi bwa omwana one. Ekiagera aye bono kwamoirire muna mokao na abachokoro bane, gose omochokoro one. 1.2 ukikubali ndio niongee na msichana wangu, tuelewane na yeye, ikiwa kuna chochote itakayetendeka, in case of anything, tukae chini, tufanye agreement, tuandikiane kwa advocate, kila kitu iwe sawa cha sambamba. Bibi atakuwa ni wako, mali utanipatia, ukimwangalia ni msichana wa sura, sio msichana wa kuchezewa.
Okay, baba. Niko tayari. Nitafanya hivyo.
Asante.
Nitakupea 1.2.
Thank you. Mtoto wangu,
Yes.
nimekuomba kwa hisani yako, ikiwa ni mateso itakayotokea mbele yako, tutachukua ile agreement tupeleke mtu kotini. Nimekuomba kwa hisani yako usichukue mambo awe magumu. Amekubali kunilipa mali.
Dadu huyu anaweza kulipa mali na tukienda kukaa na yeye huyu mwanaume atanisumbua na sitaki kusumbuliwa saa hii. Huyu ni mwanaume ako na pesa, hata mkimpeleka kotini hakuna Kenyatta. Hakuna pali mtakuwa mmemcost.
Unajua ni nini? Koti inatumika kulingana na sheria.
Siku hizi dad pesa zinaongea, akipeana pesa huko kotini, hiyo kesi itakuwa imeisha na utabaki tu peke yako kotini.
Na
Acha kukubali huyu mwanaume, leo ndo mmejuana na yeye. Mimi ndo namjua.
mimi nimekuomba ya kwamba hata wewe uko na pesa kama yeye. Wakati mtakayeenda kuandikiana chini ile mali yake yote alitumana Kenya
Hakuna mali yake niko nayo. Niko na mali yangu peke yake.
sawa, hiyo mali yako nitayatumika kutawanisha hii maneno yake na wewe, ikiwa kuna chochote itakayotendeka. Mimi kama mzazi nimekuomba kwa hisani yako.
Samahani sana babake Eve, Mr. Yasi. Ningependa kukosoa kidogo pale. Sijui labda kama nitakuwa nimekosea ama itakuwaje. Unajua mimi nilikuwa nafikiria labda mambo ya kuzungumza ni si mambo ya kuombana hela sasa hivi. Naelewa dhahiri shairi kwamba ndugu yangu Mr. Ongiri pale amechanganyikiwa. Si vizuri kuomba mtu ambaye sababu yani umesikia ametoka Canada, ulikuwa unajua ako Canada. You want to blackmail my brother there, umwambie alipe shilingi 1.2 million, milioni 1.2. Hizo ni pesa mingi sana. Mwanzo kitu ambacho nakitafuta sasa hivi ni mali yake ambayo huyo msichana wako ambaye ni mtoto wako uliyezaa amekataa kumpea mashamba yake, amekataa kumpea nyumba yake, ila mimi najua,
Brighton, wewe unajua nimekula hiyo mali.
sijajua kama umeyakula, lakini shida ni kwamba hutaki kupeana documents ziwe documented kwa jina la Mr.
Lakini nikuulize Eve. Kidogo tu nimuulize Eve.
Ongiri.
Pesa nilikuwa nakutumia.
Ulikuwa umeniambia ninunue shamba. Unajua si ni shamba nilikuonyesha peke yake ndio umejua. Ulikuwa unajua nimenunua. Mimi usiniulize swali.
Sasa mbona unanipeleka mbio hivyo jamani?
Na kupeleka mbio tumekimbia na yeye wapi? Kama uchukue mtoto wako, mimi sitaki kubebana na mizigo za watu na hakuna pale tunaenda na wewe.
Mi niko tayari, mtoto unaweza nipea, mi sina shida.
Mchukue. Najua hata hujawahi muona.
Niletee mtoto.
Mbona mnagombana nikiwa mbele yenu?
Hajawahi muona.
Hajai muona, sinajua hajai muona.
Mtoto mwenyewe nimemuona, sasa wacha nikwambie kitu moja.
Umemuona ulimuonea wapi?
Nimeomba,
Dad, unasikia huyu ndo mtu mzuri, unamwamini hadi ashaona mtoto na mtoto anashinda kwa nyumba. Unamwamini ni mtu mzuri, umeonaje mtoto wangu?
nimekuomba kwa hisani yako unyamaze kidogo.
Sasa mzee.
Kilioko, mimi wakati tulipoongea juu ya mali sikumwambia nipatie za hizo. Unajua ni nini umeongea?
Lakini mimi ni
Wewe umeongea ya kwamba Mimi nilikuwa naomba mali ndio mtoto wangu atoke. Mimi sijasema hivyo.
Si vizuri kuja kuongelelea.
Hii ni agreement tulikuwa tunafanya na yeye, ikiwa in case of anything
Mm. Mm.
ajue kenye atanipatia ni nini.
Mm. Lakini kulingana na mila na tamaduni za Mwafrika, eh?
Unaona? Yes. Yes.
Sijaijua kama kweli mtu anaomba mali kwa hii namna. Mi najua mnamuita pale, mnakuja kuketi nyumbani, unaita wazee wenzako
Yaani
Huyu ni mwanaume anapenda starehe, hakuna
pale.
Hiyo ni agreement tulifanya na yeye.
angekuwa huyu ni mwanaume anapenda starehe, hata akiweza itwa na wana.
Mm. Bro, unataka kupeana 1.2 million, utupe tu pesa ukiangalia tu hivi. Uko sawa kweli ama kuna vile ambavyo mambo yameharibika kwenye eh.
okay, nataka nikuambie kitu moja. Hapana, tufanye hivi.
Mm.
Mzee sina shida.
Mm. Mm.
Mi nitalipa.
1.2 million.
Nitamlipa 500, alafu 700,000 nitampea nikiwa narudi tena.
Mm. Mm.
Unarudi wapi?
Yeah.
Wakati nitaenda Canada,
Bro.
Nikwambia mimi sitoki kwetu, nakaa kwa ile nyumba yangu, nakaa kwa nyumba yangu.
wakati nitarudi.
Sitoki kwa nyumba yangu. Kama hujapeana hizo vitu babangu amekuambia.
Mi
Na hiyo ukishinda ukisema ati niko na mali yako, usiniite babe.
babe nilikuambia.
Na usiniite babe.
Okay.
Mimi ni babe wako. Usiniite babe. Hiyo mali unasema nimekula mali yako, mimi sina mali yako. Niko umekosea sura ya mwenye ako na mali yako.
Sasa kitu mimi ningeliomba mwelewane, kijana yangu, mwanangu, umekubali ndio. Mimi sijasema ya kwamba unipatie 1.2 in cash. Nilisema kwa sababu ya nini? Mimi nilisema kwa sababu ya mtoto wangu ambaye nilichunga madawa ya kienyeji nilimpatia ukuwepo. Wacha nikwambie ukweli. Na ikiwa mtarudiana, nimekuomba kwa hisani yako ukae na heshima kama mzee na mama kwa nyumba. Mimi nimekuomba mtoto wangu. Yeye bila amekaa akiongea hivi, amesema ati atanipatia 500,000, ati 700 atanikuja kunipatia. Mimi sitaki.
Tafadhali nilikuwa nakuambia baba.
Nataka nikuombe kwa hisani yako.
Baba,
In cash.
Nimekwambia usijaribu kuita babangu baba yako.
niko tayari.
Huyu sio baba yako. Utafute baba yako. Si ulisema uko na wazazi? Enda ukaite baba yako hivyo. Huyu ni baba yangu mwenye amenizaa. Usinikwambie vibaya wewe mwanaume.
Baba, nilikuwa nakuomba hivi.
Wewe muombe. Huyu as long as sio Mungu, muombe kabisa. Huyu ni babangu mwenye amenizaa na atabaki kukaa kwa side yangu. Hakuna venye unaweza meka aruke kwa nini position yako.
Sasa mbona mnataka leta kazi imekuwa ngumu? Niliona kama tumeteremka mtoni, saa hizi tunapanda mlima. Ha? Ni nini inaendelea? Mimi nimewaomba mwelewane, mrudiane, mchunge mtoto ambaye atakuwa mtoto kama nyinyi watoto wangu. Mbona mnafanya hii maneno yote hivi?
Ni huyo mwanaume ndo anafanya tufanye hivyo. Juu anashinda akiniitisha mali na mimi sijui ananiitisha mali gani.
Wewe umemwitisha mali?
Juu ulikuwa unanitumia pesa ni save, si ndio? Ulikuwa umeniambia ninunue shamba. Ulikuwa umeniambia ninunue shamba. Cha kujifanya sahi mjinga.
Eve, si tuliongea na wewe nikiwa Canada nikakwambia ununue mahali tunaweza jenga nyumba mzuri.
Mimi hukuniambia kitu kama hiyo. Juu uliniambia kwenye mko na shamba.
With the agreement, mlifanya na yeye agreement hiyo ya maneno ya samba.